Bwana, manana, maorange, masitron yote nje, hakuna mwenye nenda tafuta kwa manana.
Usiwache uangalie ka kamera yako haitoshe toshe. Uangalie kwanza ka flash yako haitumiki isikuuishi.
Nafanya hivi. Na kupita mikono yulu.
Yeah, naam, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Hapa ni channel ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, uweze kusubscribe, like, comment ili habari zaidi zinapokuja uwe wa kwanza kuzipata au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Tuna habari nyingi sana ambayo tumekuandalia katika siku ya leo kwenye uwanja wa vita. Kwenye uwanja wa vita mambo ni mabaya, mambo yamechacha. Vile ambavyo watu walikuwa wanafikiria sivyo. Ngome ya Katana imevunjwa, Kavumu ikakamatwa, mpaka Bukavu ikakamatwa. Leo leo habari ni hatari sana, lakini tutakuja kuwaeleza au kuambia vilikuwaje mpaka bavunje ile ngome kubwa ambayo ilikuwa pale Katana. Kulikuwa force kubwa sana ambayo ilikuwepo asubuhi, lakini hii mida ya jioni banapita banavunja ile fasi. Niliwaambia nikawaambia hii fasi Katana bakivunja batakamata Bukavu, batakamata Kavumu moja kwa moja kwenye uwanja wa ndege. Sasa tuna habari nyingi, tega sikio na uweze kusikiliza video yote mwanzo mwisho, ndo utaelewa. Sasa ukisikiliza kipande hautaelewa kitu, bali sikia mwanzo mwisho ili tujue vilikuwaje mpaka Bukavu M23 ikamate Bukavu. Watu wengi wameniandikia mamessage wakuniambia tuambie kuhusu Bukavu. Bukavu imekamatwa, tumesikia. Ndio, asanteni sana kwa message au message zenu zimenifikia, lakini pia singipandisha tu habari mbio mbio na sijafanya utafiti au control ya kujua kweli imekamatwa. Uvumi wa watu, sisi tunapandisha kitu ambacho tumefanya utafiti na kina ukweli ndani mwake, ndio maana tunapanda tunapandisha. Hatuwezi kusikia tu uvumi tu na tupite tupandisha, hapana. Habari ilikuwa hivi mpaka Bukavu ikamatwa. Katana kulikuwa vita ngumu na kulikuwa kikosi kigumu sana. Wanajeshi kutoka Burundi, Burundi iliongeza basoda pale, iliongeza wanajeshi pale wengi sana. Lakini sasa habari iliyokuja kutokezea pale, mkuu mwenyewe alikuwa anasimamia vile vikosi aliambia wasoda wote waende Bukavu. Unaona, wote watoke pale. Ndio M23 wakaongeza mashambulizi makubwa. Kwanza wenyewe walikuwa hawana mashambulizi makubwa kama vile FARDC, walikuwa na nguvu sana pale FARDC. Walikuwa wanatumia mandege, lakini bakavunja pale Katana na kuingia moja kwa moja Kavumu kwenye uwanja wa ndege. Baada ya kufika Kavumu, balikuta wanajeshi wote walishatoka. Huku mbele nitakuwekea video ambayo itakuonesha jinsi wanajeshi walikuwa wanaanza kutoka kwenye uwanja wa vita tunaenda Bukavu kwa miguu. Kwa miguu. Hakuna gari, hakuna nini, wanakuambia sisi tumechoka na vita, tunaenda zetu Bukavu kwa miguu. Kwanza hawa hawakufika hata Bukavu. Kuna maeneo tu wao wamejificha kwa sababu baada ya wao kuachia tu pale. Basi M23 ikashuka kwa nguvu sana, huku imeteka vijana bagarson kawabebesha mizigo bakaenda na kusisikiliza mpaka mwisho, kwa sababu ni taarifa za uchambuzi ili uelewe vizuri jinsi habari ilivyokuwa. Watu wanaruka tu Bukavu Bukavu, sasa hawajui kenye kilianza wapi. Baada ya hapo wakakuja M23 wakashika uwanja wa ndege, wakazunguka pale kote, hawakukuta mwanajeshi hata mmoja. Hebu tazama hapa kwanza, hawa ni wanajeshi ambao tayari wanaanza kurudi nyumbani, wanaanza kwenda Bukavu kutoka kwenye uwanja wa vita. Hebu tuwasikilize kwanza.
Tozo avancer ka vers Bukavu, to avancer, choix eza te, choix eza te.
Tokokoma.
Ti tokokoma.
Malembe malembe.
Malembe kaka tokokoma. Mboka yango volonté ya kobundela yango ezali, mais mystique fort.
Misiki mawa plein.
Mawa makasi vraiment. Nzambe akosunga kaka, mais Nzambe akosunga mpe na bakonzi oyo basala baaventure wana. Nzambe akosunga bango.
Bayokana.
Bakobima na bango na mposa. Biso tokei na nsima na biso etikali ya M23 kote tokokende kozwa susu M23 ye kote oyo na Bukavu, kote oyo azwi lisusu, toyebi te soki tokokende wapi. Nzambe asunga.
Ebele badaye batikali.
Ebele badaye, tokoki kozwa même bacorps na bango te, epesa mpasi. Soda azwa prime.
Ya, kwa hiyo hawa ni wanajeshi wa serikali ambao baada ya kuona na wanazungumza, wanasema hivi, viongozi waache mchezo ambao wanakwenda nao kwenye uwanja wa vita. Angalau hawa wanajeshi wanatoka Katana mpaka waende Bukavu kwa miguu, hakuna gari, hakuna chochote. Na hapa wanasema ni Mungu tu ndo atawachunga, kwa sababu nyuma yao ni M23 ndo wanakuja, kwa sababu hawakupigana. Kwa sababu nini? Na wanasema viongozi waache mchezo. Hao maaskari wa kawaida wanapigana kweli, wanapambana, lakini viongozi wao wakubwa wanafanya michezo. Na hao maaskari wanasema wakubaliane tu, wao waelewane, kwa sababu hawapigani tena. Hawa ni maaskari, ukishaona hapa sio M23 hao. Na wakatoka hapo wakaenda mpaka Bukavu, wengine watajisalimisha. Yaani vinafanyika kama vile tu Goma. Baada ya kukamata Kavumu, M23 au M23 hawakuwa hata wengi sana kivile. Walipanda magari moja kwa moja mpaka Bukavu bila risasi. Yaani ile Kavumu wamekamata bila risasi, wakaingia. Kumbuka Kavumu, ule uwanja wa ndege mpaka pale Bukavu kuna ni parefu kidogo. Wamepanda magari machache kwenda na angalia, wameingia mpaka Bukavu, hakuna risasi ambalo lililia. Raia wakaanza kujisalimisha, kupandisha mikono juu. Bukavu imekamatwa. Lakini tunavyoongea na nyie hapa, hawajadhibiti Bukavu. Na ndio maana nilisubiri kwanza kupandisha hizi habari au hizi taarifa. Bukavu hawajaidhibiti, tuseme hawajakontrole kufika kule zile fasi za serikali, bado wanaingia na wanakuja wengi. Usiku huu ni wengi sana. Habari hizi za jioni, kwa wale ambao ni Marekani ni jioni, kwa wale ambao ni Afrika tayari nafikiri ni saa 3 saa 4 ya usiku. Mnatufuatilia kwenye channel ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza hujasubscribe, na kusihi sana uweze kusubscribe ili uwe unapata taarifa au habari kwa haraka sana, na uwe unasambaza, Unasambazia watu wengine wao wanapata habari kutoka kwenye channel ya Muteba TV. Kwa hiyo baada ya kuingia Bukavu, raia au population kwa lugha nyingine walianza kuweka mikono juu, wanaona hatari. M23 wanaingia Goma. Nani wanaingia Bukavu. Hiyo ni habari ambayo tutakuja kuingia sana kiundani. Lakini M23 au M23 hawapigi tu pale Goma, wameshaweka matawi mengi sana. Manake wameshasambaza. Unajua wameweka matawi yao pale Uvira. Uvira pale kuna matawi, manake watapiga pale. Jinsi wameshakamata Bukavu pale Uvira sasa hivi tu, na wanahitaji ile njia wasafishe mpaka Kalemi. Ndivyo wanavyohitaji njia zao na mipango wanayopanga kwa kweli, kama vile watu ambao sijui wametokea wapi, ni hatari sana. Lengo lao sio kuisha tu hapo Bukavu, lengo ni kuendelea mpaka Kinshasa, na kama ni kwa namna hii watafika Kinshasa kabisa. Wakongomani sijui itakuwaje, kama ni hivyo itakuwa watafika mpaka Kinshasa. Kwa hiyo Minembwe kunapigana vita, unaona jinsi wamejigawa hawa, sijui itakuwaje, kwa sababu viongozi wakubwa wameshindwa kukaa chini na kukubaliana. Kwa hiyo hii ndio plani kabisa ambayo wao wanategemea. Minembwe kule wamepambana na FARDC. Wao sasa hivi wanatafuta uwanja, yani zile uwanja za ndege ndio wanaenda wanashika, ili wao wanashusha vitu vyao. Goma washaanza kushusha vitu vyao, Bukavu wanakamata, wataanza kushusha vitu vyao. Na hivi mkumbuke kwamba wanavyokuwa wanashika maeneo haya M23, wako wanaenda wanashika na masilaha makubwa yote ya mkoa, ya jimbo, mabunduki zote ya buzito buzito abikwenda, mandege zote tena pale Kavumu wamevikuta vya basoda vinabakia pale. Basoda balikatala kuingia uwanja wa ndege, walikatala hatutaingia tena kama vile Goma hapakuingia. Manake mkule wanakamata zile mahelikopteri, zile maskoi zote zimekamatwa pale.
Ile banakuwa na nguvu kubwa sana. Watu ambao wanapigana chini hawajakuwa na ndege, wakati watapandisha ndege, wewe unaona watafika wapi? Sitakuwa ni hatari sana, kwa sababu serikali inapigana kwa ndege, inapigana kwa kila kitu, lakini inaonekana inazidiwa na watu ambao wako napigana kwa chini. Sasa pale kule Minembwe kuna uwanja wa ndege. Minembwe kuna uwanja wa ndege mkubwa sana, ambako mpaka tunavyoongea na nyie hapa vita ni kubwa inaendelea. Wakapigana wale wanane ambao wako pale, wale Wanyarwanda ambao wako Minembwe, na ule chifu ambao waliteua mkuu angalie kule, na yeye ni Mnyamulenge alisimamia, maanake anajua kila kitu. Wakati hivi tunavyoongea na mwe, vita iko fasi nyingi sana, banapigana pale Minembwe. M23 ikanyang'anya tena uwanja wa ndege wa Minembwe, wamenyang'anya uwanja wa ndege wa Minembwe, lakini FARDC ikapigana sana, imepigana sana, imegomboa ule uwanja wa ndege, lakini ni vigumu sana kwa sababu kama wamekamata Bukavu kule kote miji midogo midogo, sijui kama itakuwa hakutakuwa nguvu yoyote, kwa sababu aeroporo zote, uwanja wa ndege zote zinakamatwa na M23. Hivi maskari watakuwa wanaingiaje au basoda watakuwa wanakuya vifaa vyao kutoka Kinshasa? Manake nguvu zote zinakuwa zimeisha, inabakia tu ni kujisalimisha. Sasa habari ambayo iko hapa, zone ya Fizi pale kutakuwa muziki. Zone ya Fizi watakuja juu Uvira, watakamata Uvira, haitakuwa na nguvu sana pale, wataishika na muda sio mrefu, na ndo wanahitaji vile. Kwa kama chombo cha Muteba au TV ya Muteba TV inakuletea habari ambayo imeenda masomo, imeenda shule, na habari ambayo iko ni ukweli. Juu tunaangalia ramani jinsi inavyoenda, wameshika Goma, wameshika Bukavu tu 2 jours 3 jours wamekamata Bukavu, haiko mchezo. Hii ni vita. Felix Antoine Tshisekedi amesema hivi leo, hii michezo yote anaanza kusema ni nani? Ni Kabila, Joseph Kabila huyo ambaye alikuwa kwenye madaraka, kumbe ndo anasimamia hawa watu juu ana pesa nyingi, wamejiunga na anataka arudi kwenye madaraka. Unakumbuka alisema hivi nani, Joseph Kabila akasema wakati watamgeuka, wakati maakoro zote wanavyosema maakoro, ile mikataba yote, wakati Tshisekedi ataigeuka atarudi madarakani, na ndo atarudi pale, atarudi. Wameshajiunga, watapiga mpaka watafika Kinshasa na Tshisekedi atatoka, Kabila atarudi nafasi ile. Hii ndo uchambuzi wetu wa siku ya leo. Goma imekamatwa kiurahisi. Kwanza kwa sababu hata Goma walipambana sana, lakini Bukavu siku mbili tatu wanashika mkoa wanakamata. Uvira itakuwa vile vile. Kule Sange masasi maaskari sasa wenyewe walitoka kwenye uwanja wa vita, wamejikusanya Sange kule, wako kule kule kote wa milima yote mirefu mirefu pale, ile milima yote maskari wako kule, lakini wanapiga piga tu masasi hivi. M23 wanaenda wanashika maeneo ambazo ni za maana za muhimu, uwanja wa ndege, kapitale, ile mikoa mikubwa, maeneo makubwa, ili kuzidi nguvu. Sasa watu wanasema kwamba wakikamata pale, nafikiri pale kote itakuwa ni kupita pita. Uvira ni kupita, Baraka ni kupita pita tu kabisa pale. Unaona? Pale kote Baraka ni kupita, wanaenda pale wanapanda Fizi ni kupita pita. Wanaenda pale hawataingia hata Misisi, hawataenda Misisi, watashuka mpaka Kalemi, ndo lengo. Unaona? Hiyo ndo lengo kabisa, na wanapambana kwa akili nyingi sana ambayo viongozi tu wa FARDC ndio wanaohusisha siri. Mchawi ni mle mle. Viongozi wa FARDC wanahusisha siri na ndo wako nyuma ya M23, na ndio maana wanajishikia maeneo. Alafu cha ajabu, wakati wanachukua mikoa, wale wana basodao wanajeshi wote ambao wanabakia wanajiingilia mwa M23, wanajiingilia kwenye M23, wanakuwa wanafanya kazi. Kuna Wanyarwanda wengine wako naishi Tanzania, wanaishi Tanzania pale kambini Nyarugusu pale. Wanyarwanda ambao wako mule tayari wako kwenye uwanja wa vita, wametoka hapo wameenda na wanajulikana vizuri sana. Tutaweka picha zao hapa mtawaona. Manake kila mahali Mnyarwanda alipo sasa hivi ashakuwa ni M23, hata we Marekani, hata we wapi, tayari ni M23. Wako narudia kwenda kugombania. Yule mnani mkuu wa mkoa ambaye ameweka gouverneur wa pale Ule makamu wake iko natoka Canada, abako tabato pale, anatokea Canada lakini amewekwa pale. Kwa hiyo vita iko hapa ni kubwa ambayo haina mchezo kule kabisa. Minembwe kuko vita kubwa sana, banataka bakamate tena ule uwanja wa ndege hapo, hakuna kabisa, watakuwa wanafunga. Wakishuka Kalemi itakuwa ni hatari. Lakini watu wengi wanasema kwamba watakwama Fizi. Watakwama Fizi kwa sababu Fizi kuko ya kutumba Mai Mai wako pale, wale jeshi ni hatari, hawana mchezo, wanapiga na ndo wamesumbua sana Wanyarwanda. Wanyarwanda wamekufa, wamepigwa sana na jeshi la Mai Mai. Kwa hiyo pale kutakuwa mziki kwenye zone ya Fizi, na wanajipanga, wanasema zone yao haitatawaliwa kabisa kamwe na Mnyarwanda. Washike Goma, washike wapi, lakini ile zone ya Fizi bora iwe nchi nyingine. Wabembe wamesaini, wanasema ile zone ya Fizi itabaki ni nchi nyingine tofauti kabisa na maeneo mengine yote, watajitegemea kwa sababu watakuwa na nguvu kubwa. Lakini tutaangalia kwanza kila ambacho kitakuwa kinazidi kuendelea kwenye uwanja wa vita. Tutazidi kuona kila ambacho kinaendelea kwenye uwanja wa vita. Tutakuja pia kuambia mambo kama hayo. Tunarudi Bukavu, raia wameanza kujisalimisha. M23 wameshashika Goma, M23 wamekuja wameshika Minova, M23 siku kidogo wanakuja wanashika Kavumu, Bukavu. Unaona hapa habari ambayo iko hapa haiko habari ya mchezo. Hapa kuna siasa inaenda. Tukumbuke kuna hao maaskofu wa kanisa Katoliki walikwenda kuonana na Nangaa Goma. Angalia sasa leo kitu gani kinakuja. Tshisekedi ana maadui wengi sana ambao hataweza kabisa kufanya nini kuwadhibiti, akiwemo Kabila, akiwemo hao wengine wote ambao waligombania naye uraisi, ni wengi sana ambao walikuwa nao kwenye uraisi, wakashindwa, wakina Fayulu, Martin Fayulu, hao wote wameenda kujikusanya, wamekuja wakina Moise Katumbi wameenda kujikusanya, wamekuja kitu kimoja. Alafu amekwenda kujikusanya tena na huyu Corneille Nangaa ambaye alimuweka. Watu wengi hawajui huyu Corneille Nangaa ni nani. Huyu ndiye aliyemweka Tshisekedi madarakani, na Kabila ndiye alimkabidhi Tshisekedi madaraka. Sasa na akamwambia usigeuke hivi vitu. Sasa Tshisekedi amegeuka, wale wote wanamnawa, wanaanza kumpiganisha, na hivi atatoka tu, atatoka kabisa, kwa sababu hivi naona vinaenda. Ukienda pale Lubumbashi kuna Moise Katumbi yuko pale ana support na M23 wako pale Lubumbashi, wapo wameshajificha, wanatulia, wanasubiria tu habari ziende, wanaunda wengine M23 pale. Manake ni jina ni M23 au ni M23, lakini nyuma yake kuna nguvu ambayo sijawahi kuona. Kuna nguvu kubwa sana ambayo Tshisekedi hataweza kudhibiti hizi nguvu, kwa sababu hata wanajeshi wake au wanajeshi wa serikali wanamgeuka, wanauzisha siri, wakiombwa hela manake Tshisekedi mamlaka yake tunavyoona hatamaliza huu muhula na labda ajiuzuru. Lakini tuwaombee tu Wakongomani wote mahali popote mlipo, wanawaambia nyie hamna shida au sisi hatuna problem. Problem ni serikali kwa serikali. Problem wakikamata gisi wamekamata Goma, mwikale manyumba, mkale manyumba, msikimbie. Njia zote mipaka banafunga, hakuna kwenda Tanzania wala Burundi wala wapi, banafunga. Banakamata Bukavu, bato ya Bukavu mnatusikia, mfunge, mwikale manyumba, msitoke. Channel ni Muteba TV, bakikuja maeneo mengine yote mwikale manyumba juu abataua raia, bako naacha raia, ndivyo wanavyosema. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wananiambia tuseme habari ya Bukavu vizuri, leo tumewaambia nusu ya mambo ya Bukavu. Kesho tutawaambia kenye kitaendelea, kwa sababu hivi M23 bado wanazunguruka, hawajakata kwenye ofisi yote, hawajakata kwenye ofisi yoyote ile ya serikali, bangali tu mitaani, hawajajiinstalle. Tutakuja kubambia habari nyingine kama channel ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kuingia na kuona channel hii, subscribe, like, comment ili unapata habari zaidi kwenye channel ya Muteba TV. Ambao wananiuliza maswali, Goma Bukavu tayari iko mikono ya M23, lakini hawajaidhibiti. Kwenye wanadhibiti ni aeroport, uwanja wa ndege Kavumu, hiyo wanadhibiti. Subscribe, like, comment. Tukutane tena kesho.